Leo nimekuletea kiboko ya chango kwa watoto. Kwa kawaida tulatula au ndulele imezoeka kwamba kutibu mambo mengi sana ambayo mengine nishawahi kuelezea na mengine ambayo sijawahi kuelezea, kama vile kusaidia tumbo, nuksi, kung'arisha nyota na kadhalika. Lakini leo bwana, hii dawa tunaitumia kitofauti kabisa na inakuwa ni msaada mkubwa sana kwa wale watoto wachanga ambao wanasumbuliwa na chango. Kwa hiyo wewe kama unafahamu mtulatula au ndulele au huu mti ambao unauona hapa labda haufahamu jina lake, basi hii leo ni dawa ya chango kwako nzuri sana kwa hicho kichanga ambacho kinakusumbua, au mtoto analia, anajinyonga nyonga, anajikunja, unajua kabisa hapa anapitia maumivu ya tumbo. Kwa wale wakina mama ni wataalamu sana kwa kuweza kujua hilo. Mtoto akiwa analia tu kwa anajikunja, tumbo linaunguruma, anajua kabisa hili ni chango. Na tushateseka sana na wamama zetu washateseka sana kununua madawa, maduka ya dawa, kuna madawa ya maji wanauziwa, sio vizuri kuyataja kwa majina, lakini vile vile huwa yanakuwa yanatuliza tu. Lakini hii hapa bana inamaliza kabisa chango na mtoto anabaki kuwa salama na anaendelea kuenjoy maisha. Nikukaribishe sana katika channel yako pendo kabisa hii hapa ya KBTV. Nikwambie tu bana, kujiunga nasi haina gharama yoyote, ni bure kabisa. Ni kubonyeza subscribe na alama ya kengele, hapo tayari unakuwa mwanafamilia wa chaneli yako pendo kabisa hii hapa ya KBTV. Na ukishajiunga tu wewe utakuwa wa kwanza kabisa kujipatia kama ujumbe pale tunapo-upload video zetu, na uweze kufuatilia ujue leo tumekuletea dawa ya nini na ni dawa gani, au tumekuletea ishara gani, au ni nini kifanyike ili uweze kujinasua hapo ulipo, au ni nini ukifanye ili uweze kumnasa kwa yule ambao unahitaji kumnasa. Nikukaribisha sana, ni kama nilivyokuambia hapo awali, kujiunga nasi ni rahisi mno. Subscribe, bonyeza alama ya kengele, tayari hapo unakuwa ndani kabisa katika chaneli yako pendwa kabisa ambayo inakupatia msaada bure kabisa bila malipo yoyote. Hata mimi nimejitolea kutoa kama sadaka bure, ufaidike wewe fresh, maisha mengine yaendelee. Bana, karibu. Huu ni mtulatula ama undulele. Kwa wengi wanajua majina hayo mawili, nadhani ndio maarufu zaidi, lakini kila moja hauita kwa kijina lake, kwa kikabila lake. Bana, haya, huu mndulele kama jinsi unavyoona, kuna ndulele mbichi, kuna ndulele zilizoiva, kuna ndulele ambayo ni maua, kuna ndulele ambazo sijui nisemaje, lakini mwisho wa siku ndulele ni ndulele. Alafu miti vile vile inatofautiana. Kuna aina karibuni tatu za ndulele. Kuna ndulele ambayo unakuta mti wake ni mkubwa, yaani ni mkubwa kama unaweza kufika kama futi 5 kwenda juu, lakini unakuwa na miba mingi sana kama ile ngoja kidogo. Alafu kuna mndulele ambao unakuta mti wake ni mfupi, una miba mingi. Alafu kuna mndulele ambao unaokuta mti wake vile vile ni mfupi, wenyewe unakuwa hauna miba miba. Hata ukishika majani yake hivi ni kwamba yanateleza tu. Kama utakutana na miba basi unakutana na miba kidogo sana kwenye shina kule kidogo, lakini majani yake yanakuwa hayana miba. Lakini mndulele wa leo ambao unakuwa ni tiba kwako ni mndulele ule ambao ni mfupi na wenye miba miba mingi. Unakuta mndulele una miba kuanzia kwenye shina hadi kwenye majani yake, ukiyashika tu ukiyapapasa kwa chini hivi unakuta kuna vimiba miba. Kwa hiyo huo ndio mndulele ambao tunahitaji leo kuweza kuelezea uweze kuwa tiba kwa huyo mtoto wako mchanga unayemsumbua. Ni simple tu matumizi yake, wala haina purukushani nyingi yani. Maana kwamba ukiwa tu unaujua hapo ni tayari utakuwa umeshapata tiba ya chango. Hapa tunaongelea tiba ya chango, japokuwa ndulele bana inashughulika kwa mambo mengi na tiba nyingi hapo awali niliposema, lakini hapa tunaongelea tiba ya chango. Bana, ndulele hiyo unayoiona, kwa sababu hata ukiangalia tu kwa makini utaona kuna miba miba. Ehe, sasa kagua hata majani yake kwa chini ukutane ina miba miba. Lengo hapa ni kutengeneza dawa ya chango. Kwa hiyo utakapokagua ukakuta ina miba miba, ndo hiyo hiyo dawa ya chango. Basi kinachohitajika jinsi ya kuandaa dawa yako ya chango, unatafuta ndulele au mtulatula kama huo unaoonekana hapo, uwe wa kuiva ama uwe ni mbichi, lakini inachotakiwa tu ni majani yake pamoja na mti wake uwe na miba mingi. Basi moja kwa moja utaenda kuchimba mizizi yake. Hata kama ukichanganya mindulele ikawa miwili, mitatu, minne, mitano, lakini mwisho wa siku inachohitajika ni kwamba iweze kuwa yenye miba miba. Basi utakusanya mizizi yake kadri uwezavyo, labda kama kiasi cha kujaza kiganja cha mkono hivi, unapata mizizi fulani ambaye imejaajaa yani kwenye mkono, kama mfano ninavyoonyesha ndulele hapa zimejaa mkono, lakini inakuwa ni mizizi yake. Sasa umechanganya changanya hapo, imejaa minani hivyo, unaiandaa vizuri. Na kuandaa kwake unaandaa kwa kuweza kuiosha.
Kwa sababu inapotoka chini kwenye ardhi inakuwa na mchanga mwingi. Kwa hiyo lazima uifanyie usafi kwa sababu kwenda kuwa na matumizi. Unaosha vizuri mindulele yako, na mindulele yako ukishaiosha vizuri ile mizizi yake, yani sasa unaiandaa tayari kwa kuweza kuitengeneza. Kutengeneza kwake, unaandaa sufuria yako safi ambaye pia umeifanyia usafi vizuri, unaitia jikoni, unachemsha hiyo mizizi, unaweka. Kwa mfano kama tuseme sufuria yako ina lita 2 ya maji au lita 3 au kilo 3 ya maji au kilo 3 ya chakula ambayo unapikia au kilo 2, basi utahakikisha kabisa unakaribia kuijaza ile sufuria na kuacha nafasi kidogo ili iweze kuchemka. Kwa hiyo moja kwa moja unaweza ukachemsha kuanzia nusu saa hadi lisaa lizima kutokana na hali ya moto wako ukoje. Moto wako ni mkali unachemsha sana, au moto wako utakuwa ni mdogo. Lakini unachemsha pale, unaanza kuangalia kama ni saa, unachemsha nusu saa, ni hadi uhakikishe maji yale yamepungua na rangi ya dawa imeonekana katika yale maji, kwa sababu mizizi siku zote ukichemsha huleta rangi yake ya ile dawa. Usitoe tu maji kama yalivyo maji, inabidi uhakikishe kwamba umechemsha vilivyo kwa yale maji uliyoyaweka. Kama ni jagi 2, basi uhakikishe imeshuka imekuwa jagi 1 au hata nusu jagi, kwa sababu vile kadri inavyozidi kunywea yale maji ndio dawa inavyozidi kuwa kali na inavyozidi kuchemka. Kwa hiyo mwisho wa siku sasa ukishafanikiwa kuchemsha kama hivyo, yamesha nani vizuri, unachuja vizuri tena. Unaweza ukachuja kwa kutumia chujio, au chujio mara nyingi hupitisha chenga chenga za michanga, labda mibaki ya michanga michanga iliyobaki kule. Basi moja kwa moja unaweza ukachuja kwa kitambaa kisafi, kitambaa ambacho ni kisafi, ambacho kitambaa chenye nyuzi zimebanana vizuri, ukachemsha ili kuweza kupata sasa supu yake ile ambayo ndio dawa, ili iwe katika hali ya usafi na iwe katika hali ambayo sio ya uchafu uchafu. Basi ukishachuja kama hivyo, katiwa dawa yako umeshusha chini imepoa, unachuja ikiwa imepoa, maana huwezi kuchuja ikiwa ya moto utaungua, au unachuja ikiwa unajua kabisa bana, hii hapa ninavyochuja sasa hivi haiwezi kuzuru kitambaa kuunguza, au mimi siwezi kuungua. Hivyo yani. Basi ukishaichuja unaiweka kama kwenye kikombe au kwenye kimfuniko, kwenye kichupa. Hata kwenye chupa ya chai unaweza ukaweka, lakini ikiwa na kiuvuguvugu kidogo, yani ikiwa sio ya moto sana, kwa sababu ikiwa ya moto sana kwa matumizi yake pia itakuwa ni mbaya, unaweza ukapata madhara mengine kama kuungua na kadhalika, lakini inatakiwa iwe ya vuguvugu wakati wa matumizi. Matumizi yake kwa mtoto mchanga, yule ambaye anasumbuliwa na chango, mtoto ambaye analia na kujikunja na kujisokota. Unajua kabisa mtoto analia anajikunja, alafu tumbo linaunguruma. Hiyo ni dalili mojawapo ya chango. Kwa hiyo jinsi ya kumtibia sasa huyo mtoto, unatafuta kijiko kidogo kile cha chai. Kijiko kidogo kile cha chai. Kuna vijiko vikubwa na vidogo. Kile kidogo kabisa cha watoto kile kidogo. Alafu kile kijiko kidogo sasa unakuwa unachota tena nusu yake ya kile kijiko, sio unajaza ile kijiko lote. Kile kidogo, kijiko kidogo cha chai, alafu pia vile vile unachota kijiko nusu yake. Yaani vile vimaji au vimchuzi unavichota kidogo. Si unajua hata watoto wachanga wale vile wanakuwaga hata kunywa kitu kwa mfano kijiko kizima inakuwa ni changamoto kutokana na hali yake bado ya udogo, tumbo lake dogo. Basi kile kijiko kidogo cha chai unachota nusu yake. Narudia, kijiko kidogo cha chai unachota nusu yake. Basi unamtilia kidogo kile kijiko. Unachota, ukishachota unamlisha. Hata kama analia unaweza ukamnyonyesha hata kidogo, ukaona amevuta kama mara mbili mara tatu, ili kuweza kusindikiza ile dawa iweze kwenda tumboni. Basi ukishafanya hivyo asubuhi, ukifanya hivyo mchana, ukifanya hivyo jioni, hapo tayari kabisa utakuwa umeshakamilisha dozi hiyo hapo. Na ukifanya hivyo baada ya siku mbili ama siku tatu, au mwingine unakuta chango ndo lilimwanza ukafanya siku moja, anapona kabisa. Wote tunajua ndulele ni dawa ya tumbo, wote tunajua ndulele ina kazi nyingi sana, lakini leo nimekuletea hii hapo ni kama tiba, ni tiba ya chango la kwa watoto wachanga. Ehe. Kwa hiyo sasa hata hivyo pale utakapohitaji kumpa baadaye tena, kama umehifadhi kwenye chupa ya chai, basi itakuwa na kauvuguvugu, unaweza ukampa hivyo hivyo. Kama utakuwa umehifadhi labda tu kwenye sufuria, hauna chupa ya chai kuhifadhia, unaweza ukapasha kidogo ipate kauvuguvugu, isiyo ya moto wala isichemke, ipate tu kauvuguvugu, kwa sababu hautakiwi umnyweshe ikiwa ya baridi. Mtoto mchanga kumnywesha maji ya baridi au chai ya baridi au kitu cha baridi kwake inakuwa sio, maana hata maziwa mamake anavyonyonya yanakuwa huwa yana uvuguvugu. Basi mpaka hapo Kuwa umeweza kumsaidia mwanaye na ataweza kuwa katika afya nzuri, hataweza kusumbuliwa tena na chango, kwa sababu kama ni madawa haya kawaida ya duka la dawa, unaweza ukaenda ukabadilishiwa hii, ukabadilishiwa hii, ukabadilishiwa hii, ikabaki unampa tu unafuu, lakini mwisho wa saa akimaliza akiacha kunywa, yani kwa mfano akimaliza ile dawa, tatizo linarudi pale pale, kulia ni pale pale, kujisokota ni pale pale. Lakini hii ni dawa ambayo inamaliza tatizo kabisa, ambayo tulipewa na wazazi wetu mpaka leo na sisi tunatumia kwa watoto wetu, na maisha mengine wanaendelea. Wazee bana wa zamani waliturahisishia vitu, lakini pia waliteseka hadi kugundua vitu hivi. Basi nikwambia hiyo ni dawa yako nzuri kabisa, ni dawa bomba kabisa. Mpaka katika video ijayo au katika tiba nyingine ijayo, nikwambia karibuni sana kwa nyinyi ambao ndio mnajiunga kwa mara ya kwanza. Ni kubonyeza subscribe na kubonyeza alama ya kengele, hapo tayari unakuwa umeshajiunga kabisa nasi, inakuwa ni bure kabisa. Lakini kwa wale ambao ni wanafamilia, mimi niwaambie tu endeleeni kuenjoy.